Sababu tunaamini kwamba kuna watu wengi sana ambao wanatamani kufikia siku nyingine, siku kama ya leo, siku ambayo wakiwa na afya njema. Tunajua kama kuna watu wengine sasa hivi wako kwenye matatizo makubwa, kuna watu wako hospitalini, unaona, kuna watu ambao hawana furaha, kuna watu ambao wako kwenye matatizo, yani wako kwenye vitu vingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku yako hii ya muhimu kabisa ya kuzaliwa imetukuta bado tukiwa na amani, tukiwa na furaha na tukiwa tuko tu hapa nyumbani. Kwa hiyo hilo pia ni jambo jingine kubwa zaidi ambalo tunaweza tukasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaani kitu ambacho naweza kusema ni kwamba yani na machache tu ya kuweza kushauri kwamba labda kuweza kuishi maisha yako kwa njia za kumfuata Mwenyezi Mungu na kufuata kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu anataka, lakini jambo la muhimu zaidi ni kuishi na watu vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sisi bado ni vijana, alafu tuna safari ndefu sehemu tofauti tofauti, unakutana na watu wengi, unakutana na watu chuoni, utatoka chuoni utaenda kufanya kazi, hatuwezi kujua kwamba ni sehemu gani. Inawezekana ni sehemu ambayo ni tofauti zaidi na hapo ambapo upo. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu ambao huwajui au hukuwahi kuwaona. Kwa kitu ambacho kinaweza kukusaidia zaidi ni kuweza kuishi na watu vizuri, kwenda yani kila mtu kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, kwa namna alivyo, kwa kila kitu. Yani unajua tunaweza kusema kwamba maisha yetu mara nyingi sana yanategemea sana watu wengine tofauti na sisi, kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya kinategemea watu, unaona. Kwa hiyo kuna jambo la muhimu sana la kujifunza hapo au jambo la kuzingatia. Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunaona vile ambavyo tunakutana na watu ambao sio wa familia zetu au sio watu ambao tulikuwa tunawajua hapo kabla, lakini walikuwa wanatusaidia kwenye vitu vingi au tunapita nao, yani unajua unaishi nao, unakuwa na watu wengine unakuwa nao karibu nao zaidi kama ndugu zako, kwa sababu uko sehemu uko mbali na ndugu zako, lakini unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ukiweza kuchagua, kwa sababu huwezi kujua kwamba ni nani ambao utakutana naye siku nyingine aweze kukusaidia, unaona. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naweza kusema kwamba nakushauri sana. Kitu kingine ni kwamba uwe unajaribu kusamehe kwa vitu ambavyo vinatokea, kwa sababu unajua hakuna mtu ambaye amekamilika, yes. Kwa hiyo ni usijenge bifu na watu tofauti tofauti, unaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kukusaidia sana, yaani hata kama mtu amekuuzi labda kwenye kazi, chuoni, unaona, kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu vitu vinatokea, unajua. Kwa hiyo jambo la muhimu zaidi ni kuzingatia tu kile ambacho unatakiwa kufanya kwa kila mtu, unaona. Hata kama kwa sababu kuna mazingira mengine unakutana na mtu labda anaweza kaja akakukwaza wewe mwenyewe bila kutarajia, unaona. Lakini ukishajua kwamba ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya kwa wakati huo, inaweza kukusaidia sana. Na hiyo ndio tunachosema kwamba kuishi na watu vizuri, kwa sababu ndio hiyo. Jambo lingine ni kwamba jaribu sana kuwasaidia watu wengine, yaani wachukulie watu kama unavyojichukulia wewe mwenyewe, unaona. Kwa hiyo unaona ukishaelewa yaani vile ambavyo unataka, vile ambavyo hutaki kufanyiwa wewe, usipende kumfanyia mtu mwingine. Si unanielewa mpaka hapo? Kila kitu ambacho wewe hutaki kufanyiwa, basi hakikisha kwamba huwezi kumfanyia mtu mwingine yeyote. Penda kuwasaidia watu pale ambapo unaweza kupata nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie. Ukipata nafasi ya kufanya jambo jingine kwa mtu, fanya, unaona? Kwa sababu tunaamini kwamba kila kitu ambacho tunakifanya Mwenyezi Mungu ndo anaona na Mwenyezi Mungu ndo anaweza akatuzidishia pale ambapo tunatoa. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kufanya vitu vya aina hiyo, hata kama ukiwa mkubwa au ukiwa sasa na familia yako na kitu kingine zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya vitu ambavyo wewe unapenda kufanyiwa, wafanyie pia watu wengine jambo hilo. Lakini kitu ambacho pia unaweza ukazingatia kwenye hilo ni kwamba usisubiri mpaka mtu akufanyie kitu. Yaani jitahidi sana vitu vingi uvifanye wewe kwa watu, alafu wao sasa ndo wataangalia kama wanaweza kukurudishia hivyo, kwa sababu mara nyingine unaweza ukafanya kitu kwa mtu asikurudishie, akakurudishia baya, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mtu mwingine wa tofauti na ulivyotegemea, akakusaidia au akakulipa kwa yale mema ambayo ulikuwa unafanya nini, unayafanya kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuzingatia kwamba wewe unamfanyia mtu kitu hata kama yeye hajakufanyia, yaani bila kutarajia kwamba atakufanyia nini baadaye. Si unaelewa mpaka hapo?
Chuo cha Tumaini?
Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo unatakiwa kulizingatia sana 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 sana.
Kozi gani pale? Human Resource Management. Sawa sawa. Aha. Unaitwa nani jina lako? Ah, Gabriela. Gabriela nani?
Kitu kingine ni kwamba
Saidi. Saidi.
Umesema wapendanao kwako wewe unauchukuliaje?
Bado yani narudi pale pale kwamba bado sisi ni vijana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye ujana na vitu vingi sana ambavyo watu wengi ambao umri sasa umeenda wanakuwa wanajutia kama walishai kuvifanya kwenye ujana wao.
Yeah, kawaida. Ungependa kutuma salamu zako kwa kina nani? Ni watatu. Mamangu nampenda sana.
Unanielewa? Kwa hiyo jambo la msingi ni kuzingatia vile vitu ambavyo ni vya muhimu kufanya.
Twin wangu.
Kuna mambo ambayo si ya lazima sana kwenye maisha.
Mko twin? Yeah, nampenda sana.
Yaani si ya lazima sana. Mwingine anaweza akashtuka tu kwamba alijiingiza vipi kwenye hilo.
Na familia yangu yote kwa jumla.
Mfano tunaweza tukachukulia mfano, lakini inawezekana mtu mwingine asichukulie kama ni kitu kibaya, lakini kwa upande wangu mimi au kwa sasa mimi nakichukulia mfano labda kuvuta sigara, unaona?
Ungependa wimbo gani ambao umeandikwa wasikiliza niweze salamu zako? Story. Haya, asante sana.
Kitu ambacho unaweza ukakianza tu kiutani utani, lakini baadaye ukawa umeingia kwenye nini?
Haya, okay.
Kwenye hiyo hali sasa ya uvutaji wa sigara, kitu ambacho kama ungeamua kuiacha isingekuwa na sababu, unaona? Yaani vitu vingi ambavyo ni vya kawaida kawaida ambavyo sio vitu vya lazima. Yaani ninaposema sio vitu vya lazima, najua unanielewa vizuri. Vile vitu ambavyo si vya lazima sana kuvifanya. Ukiona kitu si cha lazima sana kuvifanya, kiache kukifanya. Usijaribu, yani hamna hata sababu ya kujaribu, kwa sababu wengi ambao wamefanya ni wale ambao walijaribu kufanya. Unaweza ukawa una marafiki kama 10, 20 wamekuzunguka, ukaona mbona wenzangu kila siku wanafanya hivi, mbona wenzangu kila siku wanajaribu kufanya 1 2 3, unaona? Na wewe ukatamani kufanyaje? Kufanya. Lakini ukiona kwamba mimi hiki kitu si lazima nifanye. Ushaona? Sio kila kitu ambacho wenzako ambao wanakuzunguka wanafanya lazima wewe ufanye, kwa sababu kila mtu anaishi maisha yake mwenyewe. Na isitoshe, kwa mfano nyinyi ambao mko chuo sasa hivi, wale wote ambao kuna nao marafiki zako ambao mnazunguka nao, uko nao muda wote, ukisema uchukue zile tabia zao, mwisho wa siku mtamaliza chuo. Mnaweza mkamaliza miaka mingapi hiyo, ukamaliza, kila mtu akapangiwa sehemu yake, utakutana na maisha mengine. Sasa kama utachukua kila kitu kwenye, yani kila utapoenda sehemu kuchukulia kila vitu ambavyo unavikuta pale, mwisho wa siku wewe ndio unaharibu maisha yako mwenyewe. Sasa unanielewa? Kwa sababu watu wengi sana pia wameharibikiwa huko huko kwenye makundi makundi ya watu. Unajua unapokutana na ile hali ya kukutana na watu tofauti tofauti ambao wametokea sehemu nyingine nyingine nini, kila mtu amekuja na tabia zake, kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo ukaona sasa acha na mimi nifanyeje, nijionyeshe au nionyeshe kwamba naweza pia kufanya 1 2 3. Kuna vitu ambavyo wewe utaona watu wanaweza kukuchukulia kwamba huyu jamaa vipi, mbona hafanyi 1 2 3, unaona? Lakini ukishajua ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe unapaswa kufanya, ni kitu gani ambacho labda kwa mfano kama ni shule hapo, unajua kabisa kilichokuleta wewe ni masomo na nini na nini, unaona? Unazingatia vile vitu vyako vya muhimu. Hata kama sio kwenye masomo, labda ni kwenye kazi, unazingatia vile vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitu hivi ni muhimu kwangu kuvifanya na faida yake ni 1 2 3. Ukishazingatia mambo hayo, basi huwezi kuharibu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema naweza kukushauri kukifanya, japo siwezi kulazimisha kwamba lazima ukifanye, lakini nasema hivyo kama ushauri wangu kwako. Kitu kingine zaidi ni kwamba sana jitahidi sana kwa kiwango kikubwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo unapiga, kwa kila kitu ambacho unafanya, hakikisha kwamba unavifanya, lakini unavifanya kwa njia ya yani kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba maisha yetu yako kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa kwamba maisha yetu sisi tumeweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, japokuwa sasa hatuwezi kujua. Mtu unaweza ukawa na imani yako nyingine au na vitu ambavyo unategemea, lakini kwa mimi ninavyofahamu, yani mimi nakwambia kwa sababu nafahamu kwamba sisi tumelelewa kwenye imani hiyo ya kumtegemea Mungu, na tumelelewa kwenye imani ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo unaweza kulisema kwamba unaweza kulizingatia sana, kumshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho unafanya, kwa vitu ambavyo unavipitia, kwa changamoto, kwa sababu hazizuiliki. Unajua kuna mambo ambayo hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo jitahidi sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kinakutokea kwenye maisha yako hivyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unaweza kushauri.